Mambo
Mbona ongea ya maana kwa jamii leo kama mtoto na alama tatu.
au imepitiliza kwanza hapa anasema bora tuingie uwanjani, kwa hiyo na mwanakisha ingia uwanjani tuone mambo yanavyoendelea.
Kwa hiyo mchezaji ni mkweli Chama au
Namkubali sana Chama, yani akilala akiamka ni Chama tu. Kwa hiyo da sio poa.
bado angependa aone Chama akatumbukiza goli pale.
Kama alipenda sana mwanachama Chama kama aanzia first 11 akafurahi sana.
Siku ya leo ndio siku ambayo itaamua matokeo yenu ndio yatawapeleka kama mtaenda robo finali au mtabaki hapa hapa Benjamin Mkapa.
Yaani ukishinda kwako tunashinda kwetu, ukishinda kwetu tunashinda kwako. Kama ilivyo yeye ameshinda hapo kwenda kushinda kule, huyu naye kashinda kwake na sisi tunashinda kwetu, kila mtu ashinde kwake.
Almila.
Kwa hiyo mambo buru buru.
Sikia msaki na kuonyesha kwamba mkishinda kwetu tunashinda kwako.
Hapo wenyewe wamekuwa wameingia uoga, picha linaanza, anakuja na mafungu mafungu kama bania, lakini sisi tuko tayari kwa kila kitu, kwa sababu mechi yetu wewe nakumbuka injinia alivyosema siku ya na Mazembe hapo, na injinia akasemaje, tunakuja kufunzia hapa kwa nani uwanja wa Taifa. Wewe ndio kwa nini? Yaani timu bora bwana, hakuna timu ya kubabaisha, sio timu kanjanja, sisi tuko vizuri.
Bwana, mimi leo itakuwa matokeo ya kufurahisha.
Semaje? Mimi nimekuja kama hivyo kuja na familia yangu, yaani moja kwa moja, mimi najua na furaha na na furaha, sina huzuni hata kidogo.
Watena anaambia kwamba safari yenu itakuwa imeishia hapa, anawachokoza.
Sasa safari yangu ndio itakuwa imeishia pale. Wewe si robo. Hao ndio wazee wa robo.
Kama robo itaendelea.
Mwaka huu utaendelea mpaka atakaposema basi. Kwa sababu mimi napiga mtu hapa, naenda zangu mpaka finali. Sina kituo kingine. Hapo nakutana na kati ya Mamelodi au nani? No, na nani Orlando Pirates au nani afungue wote.
Nataka Orlando.
Orlando aje yote amesema kuboresha nafasi ya pili. Lakini kwa ndio nafasi ya pili. Tumwangalia Yanga, tumwangalia Rai, tumwangalia Mamelodi Sundowns, au tumwangalia nani na huyu nani nafasi ya pili wako kweli ni nafasi ya pili. Kwa hiyo tunachofuata wakubwa na wapiga watoto kwenda mbele, mchana mbele ya safari.
Unaona mara ule watakupa goli ngapi?
Mwarabu hamna kama ni tatu.
Tatu.
Tatu bila majibu leo.
Jambo ile mwaka jana leo anajirudia.
Yeye anakuja yule Mwarabu anakuja na mentality ya kuja kuzuia tu kwa sababu anataka sare aende. Sasa sisi tunakuja kushambulia. Yeye akapiga mpakati za kufa mtu. Lazima aoke. Leo hawezi kuingia na chochote. Yaani leo usiku wa leo Waarabu kwa wanapiga risasi tu juu. Sisi tunashangilia tunakanga six tu.
Kama shuti ya Aziz Ki leo tutayaona pale.
Akapenda ikarudi kwenye mfumo jamaa.
Sharudi sasa mmekubali.
Alikuwa amepotea kama Mbosso lakini sasa ikarudi. Yuko vizuri sasa.
Sio anasema kwamba kiwango cha mwaka jana na cha mwaka huu tofauti, bado hatujafikia leo level za mwaka jana.
Hapana, watu tofauti, unajua watu wanashindwa kuelewa. Kwa mfumo wa mwaka jana Aziz Ki alikuwa anacheza namba ngapi? Aziz Ki Pacome pamoja na nani Max Nzengeli. Walikuwa wanacheza formation namba moja, namba 10 zote kwenye uwanjani. Kwa maana Aziz Ki alikuwa anacheza kama nani? Kama forward, sio elewa. Yeseka katikati. Kwa maana alijua kutoka namba 10 anaenda kufunga. Lakini sasa hivi mfungaji yupo. Kwa maana Aziz Ki anamuona kama Aziz Ki kazi yake ni kutengeneza. Alisema alivyosajiliwa vile akasemaje? Tayari mimi kazi ya kufunga nimeivua. Kashasajiliwa striker kufunga magoli. Kwa hiyo kana anasimama pale winga Pacome, winga Chama, kazi iko katikati pale. Kwa hiyo kuna mzizi, kuna nini? Kazi imeshaisha. Aziz Ki tena sio masuala kwanza kutengeneza magoli. Sasa hivi kazi yake ni kutengeneza nafasi watu washinde. Sio
Ni bwana, unaona kamekama vizuri zaidi ya kwa.
hapana bwana, Diamond mimi hata anamkosea heshima, Kibwana bado mzuri. Siwezi kumkosea heshima ya Wakwasi, lakini Kibwana ni mzuri pia. Wakwasi ni mzuri, Kibwana ni mzuri. Yaani kwamba hata kipindi kile Wakwasi anaumia alafu mwalimu anaforce kumchezesha Ndambwile akati Kibwana yuko nje na kwa sio kweli. Kwa hiyo goli lazima lipigwe. Tunaamini Kibwana ana kiwango kizuri, mtoto wa Kiruguru huyo yuko vizuri sana, ana bato vizuri. Hajawahi kukosea mechi za hivi karibuni, kafanya vizuri sana. Hakuna mechi amekuwa.
Kuna lipi la kuambia sasa mashabiki wa Yanga ambao sasa wana wasiwasi siku ya leo?
Kwa Yanga kwanza mimi niko na tamani yani wote tulikuwa uwanja wa Taifa mpaka sasa hivi. Mimi naamini uwanja utakuwa full house, lakini natamani kwamba tuingie mapema zaidi. Tuache kwanza kuzuiazuia kuingia ndani kwanza tutie vibe, au akija mwenyewe cha shangaa kitu gani? Kwamba watu tunaitaka robo finali katika masiara.
Mikakati mlikuwa mnasusia sana uwanja hamjazi. Sasa ni
Unajua nini sisi unajua timu ikiwa inafanya vizuri pia inakuwa ni dosari. Unajua Yanga washazoea kwamba timu yao inafanya vizuri. Always tu wana wakashinda tu watashinda. Kwa hiyo lakini timu ikiwa ina sosio inapiga na pale lazima unasema kwa nini timu yangu inashinda. Lakini ukishaona timu mwendelezo wa matokeo na kwa yanafanana. Unakuwa wazi tena za unashinda, lakini wana Yanga mechi kama hizi mechi muhimu kwa sababu mechi ya robo finali na kuanzia hapa kuanzia leo tunaujaza uwanja wa Mkapa mpaka tunamaliza finali ya klabu.
shukrani.
Asante sana.